Wewe umefanya hivi. Kwa hiyo ni utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana na FCC. Kwa hiyo sio swala kwamba mtu anafanya kwa msukumo, no, ni makubaliano. Na hii compliance agreement sio kwamba imesainiwa tu kwamba FCC walikaa wakaamua kutengeneza hayo masharti au hayo makubaliano Simba kwa saini. Maana yake kwa ni majadiliano kati ya pande mbili mpaka tuweza kufikia hayo makubaliano. Maana yake ni kwamba sasa hivi ni kwenye utekelezaji kwa yale ambayo tumekubaliana.
Kwa hiyo kiutaratibu FCC wamekubaliana na swala la mchakato mzima jinsi ulivyo.
Yes, na Ijumaa nafikiri mwenyekiti alizungumza hilo na ameshatoa kibali ambacho Simba tunacho, na ndio maana haya ambayo tunatekeleza kwa mujibu wa makubaliano ambayo tulishafanya na FCC. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshafanya na kwa mfano baada ya kufunguliwa kwa ile account ya endowment fund, maana yake ni kwamba sasa Simba tunawaandikia FCC kuambia kwamba tumeshafungua hiyo account, iko sehemu fulani, office bearer ni watu fulani. Hiyo ni kwa mujibu wa makubaliano ambayo yapo kwenye compliance agreement.
Nadhani kuna maswali mawili matatu ambayo tutamalizia tukitoka katika break fupi. Kuna watu watataka kujua swali kidogo la kizushi, labda coalition quarrels ambazo zilitokea katika siku za karibuni, katika wiki ambayo mwekezaji amekwenda kutoa press ilitokana na hiyo, tutazungumza hayo.
Mwenyekiti.
Lakini pia kuna mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba hii inaonekana kama ni pilot project kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo serikali ilikuwa inayataka, nayo utatuambia kidogo. Naomba tukupe mapumziko mafupi na sisi tupumzike, tuvute kidogo kunywa kahawa kidogo, mawili matatu hapa, ili tukirudi uweze kutujibu haya maswali.
Pumzie. Tutazungumza vizuri.
Tuendelee.
Ndugu yetu Mlamu, hatuna shida, tutakaa naye sisi hapa, hana matatizo huyo.
Hakuna.
Mlamu upo?
Hello?
Mlamu?
Nani Ibrahim?
Nadhani unasikia vizuri hapo eh?
Nakusikia vizuri kabisa.
Na swali langu la kwanza nadhani ulilisikia au nilirudie tena
Unaweza ukalirudia.
Mimi napiga nirudia kwa faida ya watu
Yes, lirudie tu ili aweze kupata vizuri.
kwa faida ya watu wengine? Wakati mwingine speculations ni vitu ambavyo vinazungumzwa, vinakuwa vinajenga kitu. Yawezekana watu wengi walikuwa wanahisi kama kulikuwa kuna pressure kubwa kutokana na matukio ambayo yametokea katika siku za karibuni. Kwa mfano ni katika wiki ambayo hakukuwa na hamu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kukawa kuna matukio ambayo yametokea, na baada hapo hapo mwekezaji akatoka hadharani na kuweza kufanya kikao chake hicho na kuweza kufikia haya yaliyokuwa yamefikiwa. Labda hilo lilizungumziaje?
Sidhani kama klabu ya Simba leo tunaweza tukaendelea kuishi kwa pressure. Kwa sababu klabu ya Simba tushapita kwenye mambo mengi ambayo tumeweza kuyavuka. Kama mnakumbuka hapo nyuma miaka 2 iliyopita mwenyekiti wa klabu alijiuzuru, lakini bado kulikuwa hakuna pressure aina yoyote, hatuwezi kuishi kwenye pressure. Hii ni purely kulingana na makubaliano ambayo Simba ilifanya na FCC. Ilikuwa ni lazima hiyo jambo lifanyike, na lazima lifanyike hadharani, sababu jambo la hiyo bilioni 20 limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu na ikaonekana kwamba mwekezaji hawezi kuweka hizo fedha, yakaja kwenye social media, kila mmoja alikuwa anaandika la kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima lifanyike hadharani ili watu waweze kuliona na kuweza kupata nafasi ya kuuliza maswali kuhusu jambo hilo ili waweze kupata majibu.
Kwa hiyo ilikuja katika wakati mwafaka, pamoja na kwamba wanasema hao ndio ile wanasema kwamba wakati mwingine dhohari inaweza likaja katika kipindi ambacho neema inakuja pia, sio?
Na ni kweli kwa sababu purely ni kwa sababu ya timeline zile. Unajua kuna vingine ambavyo vitaendelea kufanyika wiki hii, na kama unakumbuka hata mwenyekiti wa bodi pamoja na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu alizungumza pale, kuna mkutano mwingine utafanyika ambao utaelezea vitu vingine, mambo mengine ya klabu ya Simba ikiwemo mipango yetu ya kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo tusingeweza kuyamaliza yote, na kama mnavyojua kwamba tumeshafika mwisho wa msimu wa ligi. Kwa hiyo tunachokwenda sasa ni kuangalia nini ambacho tunatakiwa kukifanya katika msimu unaofuata. Kwa hiyo ni lazima ifike mahali kwamba wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Simba waweze kupata hizo taarifa kwamba nini mwelekeo wa klabu yao kwa msimu unaokuja.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo pia mwekezaji alizungumza. Mfano Tumia muda wake kuambia watu ambao yawezekana kuna nafasi hawazungumzi michakato ya vilabu vingine, hususan kwa mchakato wa klabu kama upande wa pili wa wapinzani wa jadi wa Simba Young Africans. Lakini kuna swala la ambalo linatoka kwenye serikali na swala ambalo la serikali kuhusiana na kwamba mchakato huu ulikuwa unahitaji wawekezaji katika asilimia 49 wasipungue watatu. Na wakati huo huo pia tunaambiwa ni pilot, hii ni pilot project kama ambavyo iliwahi kuzungumzwa na aliyekuwahi kuwa waziri mwenye dhamana michezo wakati huo kabla ya timu hii. Labda hili hebu tupe mchanganuo ukoje?
Unajua, kama watu wanafuatilia vizuri hiyo kanuni ambayo unaizungumza ilikuja baada ya mchakato wa Simba kuwa umeshapita. Mkutano mkuu wa klabu ya Simba ulikuwa umepitisha, ndio baadaye ikaja kanuni. Na unapozungumzia asilimia 49, maana yake inazungumzia wawekezaji waweza kuwa asilimia 49. Haijazungumzia kwamba lazima wawe watatu, kwa sababu kama hujapata wawekezaji, kwa sababu uwekezaji ni mtu kuja kuweka fedha zake, utawatafuta watu mtaani kwenda kuwaleta kwamba njooni mweke fedha zenu hapa. Kwa hiyo, na kama mnavyojua, mchakato wa klabu ya Simba ulikuwa ni mchakato wa wazi, ulitangazwa kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, watu wajitokeze kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye klabu ya Simba, na aliyejitokeza ni mtu mmoja tu ambaye alileta nia yake ya kuwekeza kwenye klabu ya Simba ambaye ni Mohamed Dewji. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba uwe na watu watatu ambao hawapo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule aliyopo, kwa sababu klabu ya Simba ilianzisha mchakato huu kwa ajili ya kupata investor, kwa ajili ya kuongeza kiwango cha fedha ambacho kipo katika mpira kwenye klabu yetu, ili iweze kusaidia kutekeleza baadhi ya mambo ambayo tunahisi kwamba yalikuwa yanakwamishwa kutokana na ukosaji wa fedha. Kwa hiyo kama umepata mtu mmoja ambaye yuko tayari kuweka hizo fedha, maanake huwezi kusema eti kwamba siwezi kuchukua huyu mtu mmoja, ngoja nasubiri wengine ambao hujui wanakuja lini.
Aha, kwa hiyo Sawa, kwa hiyo kwa hili unasema kwamba hili litakuwa linaifikirisha serikali kuweza kutoa hicho kipengele. Linaifikirisha serikali, si ndio maana yake?
Unajua maestro, hii jambo sisi tumekuwa tukili argue mara kwa mara, na nakumbuka hata wakati huo akiwa waziri Mwakyembe tulijaribu kueleza, unajua unapotaka kufanya mpira wako uwe mkubwa, maanake unahitaji uwekezaji katika mpira. Sasa unapotaka uwekezaji, huwezi kuweka masharti ya yule mwekezaji kwamba mwekezaji lazima awe hivi na hivi na hivi. Hawezi kuja, kwa sababu wewe unahitaji. Klabu ya Simba imefungua milango kwa ajili ya kuita wawekezaji ambao ni wanasimba wenzake. Yaani Simba sisi wanachama wenyewe tunataka wanachama wa Simba ambao yuko tayari kuwekeza.
Sawa. Kwa hiyo
Sasa huwezi kuja kuweka masharti ya kusema kwamba lazima yule mwekezaji aende akapatikane kwenye stock exchange. Haiwezekani, kwa sababu sisi tumeamua wenyewe kwamba mwekezaji awe ni mwanasimba mwenzetu.
lakini
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kutokana na mazingira yatakuja kuangaliwa na yatakiwa yarekebishwe ili kuweza kufanya huu uwekezaji uwe na maana, kwa sababu otherwise itakuwa haina maana katika kubadilisha mpira wetu, kwa sababu hutopata wawekezaji wa namna hiyo.
lakini unakubali lakini kwa hiyo lakini
Na nilikuwa nakusikiliza hapo Jemedari akizungumzia kwamba kulikuwa na sponsors ambao waliondoka.
jemedari.
Tunatakiwa tujiulize kwa nini wale sponsors ambao walikuwepo huko nyuma waliondoka? Kwa nini benki kama NMB ambayo ilikuja ikaidhamini Azam baadaye imeondoka? Kwa nini benki kama kampuni kama Tanga Cement ilikuja na imeondoka? Kwa nini leo Vodacom walikuja kwenye Premier League na sasa wanaondoka? Hayo ni mambo ya kujiuliza ili tuyapatie majibu. Maanake kuna kitu ambacho kinasababisha wale watu waondoke. Kwa hiyo ni lazima sisi kama vilabu na stakeholders wa mpira tuyaangalie hayo kwa upana wake ili kuweza kupata majibu na kuondokana na hivyo vitu ili kuweza kufanya mpira wetu uweze kuwa wa ushindani.
Kwa hiyo Na nisiwe nani, labda kuna na wenzangu pia wana mpango wa kuuliza maswali. Naona kuna vitu vina kidogo wanahitaji kupata elimu. Jeff na nadhani pia anataka kuuliza swali.
Bwana Mlamu, mimi swali langu limejielekeza kidogo kwa hizi bidhaa za mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba ambazo pia zinaisponsor klabu. Ni nani ambaye anaweza akachukua jukumu la kupolice mikataba ya upande huo na kuangalia kama ina thamani, kwamba nayo inatoa the same value ambayo inapaswa kutolewa Simba kama inavyotoka kwa watu wengine, kwa sababu katika hali ya kawaida kunaweza kukawa na mazingira ya favoritism kwamba labda products ambazo zinajulikana kwamba zinatoka kwenye brand ya mfanyabiashara ambaye ndio huyo huyo chairman, zenyewe zikawa hazitoi value kubwa the same way ambavyo Kampuni zingine zinatoa value, au pia zile kampuni zingine zinazotoa value kubwa zenyewe labda hazitendewi haki sawa na hizi products za mwenyekiti ambazo labda hazitoi value kubwa. Who is to police such contracts?
Kitu kimoja Jeff, lazima tuangalie, tutofautishe kati ya Mohamed Dewji na kampuni. Mwekezaji wa Simba ni Mohamed Gulamabbas Dewji. Kampuni zinazodhamini ni kampuni ambazo zina wakurugenzi na ushaholders wengine. Kwa hiyo unapoona Mo Energy, manake ni kampuni inayojitegemea ambayo ina management yake, ina taratibu zake, jinsi gani wao wanaweza kuingia wakaona umuhimu wa kusponsor au wakaona umuhimu wa kuweka matangazo yao sehemu fulani. Ni wao wanafanya evaluation, si maamuzi ya mwenyekiti wa Simba ambaye yeye ni Mohamed Dewji, lakini zile ni kampuni. Kwa hiyo lazima kwanza tutenganishe hivyo vitu, hiyo la kwanza. Lakini la pili, kwa Tanzania bado hatuna vile vigezo ambavyo unaweza kusema eneo hili au eneo sehemu fulani value yake ni hii. Bado hatuna hivyo vigezo ambavyo kutokana na uchumi wetu na ushindani kiujumla, bado haujawa mkubwa kufikia mahali ambapo tunaweza tukasema value hii iko kwa kiwango kadhaa. Na ukitaka kujua hiyo ambazo watu wanafikiri kwamba ni rahisi, angalia vilabu vingine mpaka leo, pamoja kwamba vinacheza kwenye Premier League, bado haviwezi kupata hata sponsorship ya shilingi milioni 50.
Mlamu
Sasa
kuna
nakuja huko ambapo nataka kuja.
okay.
Kwa hiyo klabu ya Simba ambacho imefanya mpaka sasa hivi tuko katika majadiliano ya kuingia mkataba ya kampuni mbili za marketing. Moja itakuwa ni ya Tanzania ambayo itasimamia soko la Tanzania, na nyingine ni kampuni ambayo itakuwa inasimamia global market ya klabu ya Simba. Ni kampuni ya kimataifa ambayo yenyewe ndio itakuwa inaangalia jinsi gani sponsors wanapokuja kwenye klabu ya Simba watapata nini na klabu ya Simba itapata nini. Watafanya evaluation kampuni kubwa ambazo zinajua jinsi ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanakuja kutokana na
Chache ambayo tuko nayo.
Ulikuwa unasema ilmu au ilmu?
Eh? Yes, elimu ambayo tulikuwa tunaipata hapa sio ndogo.
Mlamu, ulikuwa kuna sehemu umekomea eh?
Mm.
nilikuwa naendelea kuwasubiri kuuliza maswali mengine. Nafikiri kuna mtu akataka kuuliza maswali.
Yes, jemedari. Jemedari.
Nilikuwa nasubiri ili niweze kutoa huo ufafanuzi.
Ndio.
Ya, mimi nilikuwa kwenye ufafanuzi wako kuna kitu nimekisikia kuhusiana na ufafanuzi, ukazungumza kwamba mpaka sasa tuna, nafikiri ulitaja kanuni za kuevaluate hivi vilabu au taasisi za mpira. Kwa hiyo na mbele wakati unazungumza ukasema kwamba Simba inaenda kuingia na kampuni mbili, moja ya ndani moja ya nje, ili kuevaluate, kuimarket kwanza Simba globally na kuevaluate thamani yake ya Simba. Sasa kuna wakati nyinyi mnaingia kwenye mchakato huu wa hii transformation, kulifanyika evaluation ya Simba na ikabainika ndio hiyo bilioni 20 ambayo juzi imewekwa. Sasa tukuwa na kanuni, tulipataje hii thamani ya klabu? Au mwekezaji ameonewa au Simba imepunjwa?
Jenerali, hiyo ni swali zuri zuri sana ambalo linaweza kutoa mwanga mkubwa sana katika mjadala wetu. Unajua, kabla Mohamed Dewji aliingia kwenye hili swala la kutaka kuwekeza Simba, hakuna mtu yote aliyejua kwamba hii klabu ina thamani ya kiwango gani. Watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba ina bilioni ngapi, unajua hii sijui na kitu gani, lakini kujua exactly inaweza kuwa thamani ya kiwango gani tulikuwa hatujui. Kwa hiyo alikwanza aliyokuja kuweka value hiyo ya bilioni 20 ni Mohamed Dewji, kwa sababu yeye katika interview yake aliropoka kwamba mimi niko tayari kuweka 20 billion. Lakini ukienda huko ukiangalia kwenye vitabu vya Simba, assets zake, ukiangalia value ya assets za Simba ilikuwa inazungumzia ni kiasi cha shilingi bilioni 5.5, bilioni 6 hivi. Kwa hiyo tungeenda kwa kutumia ule utaratibu wa kihasibu kwa kuangalia balance sheet za klabu ya Simba, manake value ya Simba ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 6 tu. Ungeweza kuvuta tena, ingeweza kufikia maximum of 10 billion cash. Lakini yeye kwa kuropoka kwake ikasaidia sisi kujua kumbe klabu ya Simba inaweza kuwa na thamani Kubwa. Kwa hiyo kama yeye anasema kwamba anaweza kuweka bilioni 20, kwa hiyo sisi tunaweza tukasema basi kama bilioni 20 kwa 50%, kama unakumbuka wakati ule kwa tunazungumza 50%. Kwa hiyo kumbe klabu ya Simba inaweza kuwa na thamani ya bilioni 40. Lakini sasa kuna njia gani ya kuweza kufikia huko? Namba moja, kuna njia nyingi sana za kuweza kupata value ya club. Ya kwanza unaangalia balance sheet, hivi vitabu ambavyo vya kihasibu kwamba asset value ni kiasi gani katika ile club. Ya pili, kuna kitu kinaitwa discounted cash flow ambayo hiyo inaweza kufanya kazi kama hii kampuni au hiyo klabu inapata faida. Lakini ya tatu, kuna kitu kinaitwa expected income. Kwa hiyo unachoangalia ni kwamba hii klabu inategemea kupata mapato ya kiwango gani. Kama sponsorship ni kiasi kadhaa, unaweza kukuta labda TV rights ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo unazichukua zile, unazijumlisha, unapata toto yake, then unatafuta average. Maana yake unachukua the highest inakuwa ni 20 years, the minimum inakuwa ni 10 years.
Yes.
Unapata ukijumlisha unapata 30 divide by 2 unapata 15.
Okay,
Amount uliyoipata unazidisha mara 15 ndio value ya nani ya club.
okay. Okay,
Na hii ni kwa mujibu wa KPMG, ndio utaratibu ambao unatumika katika kuevaluate vilabu vyote duniani.
Mlamu, mimi nafikiri mimi na wasikilizaji tumekuelewa. Lakini ukimsikiliza Mohamed juzi amezungumzia kuhusu research. Amezungumzia research ya Simba kujua wana asilimia ngapi washabiki, lakini pia wanasema uwezo wa manunuzi wa washabiki wake. Je, hamwezi kuona kwamba mfanyabiashara, unajua Mohamed anaangalia au anazungumza katika engo ya biashara, na wafanyabiashara research huwa wanafanya sana, tena una kitengo kabisa cha research. Sasa yeye alipokuja kuzungumza bilioni 20, kwa nini mlichukua tu kwamba inawezekana ameropoka? Hamwezi kuona kwamba alifanya research akajua aidha Simba iko ina thamani kubwa zaidi ya hapo, akatumia hiyo loophole advantage anayoona nyie hamna lolote mnalolijua, akaamua kusema tu 20 akijua kwamba kuna 60 huko mbele, amebaki na 20 na anafanikiwa. Hii mliangaliaje?
Unajua kitu kimoja jemedari ambacho lazima tuelewe ni kwamba hiyo ripoti ya mwanzo ilifanywa na wataalamu. Kile ilikuwa ni kimoja ya kigezo ambacho sisi tulikitumia. Kama unafahamu, mimi nilikuwepo kwenye kuanzia ripoti ya mwanzo na mpaka leo ndio ni mtu ambaye bado nafuatilizia na kuhakikisha kwamba hizi transformation na vile vitu ambavyo tulitakiwa tuvifanye vinakuwa vinakamilika.
Kabisa.
Ile ni moja ya kigezo ambacho kilitumika. Kuna njia nyingi sana ambazo zilijaribu kuangaliwa, ndio maana nimezungumza mwanzo, ukienda kwa uhalisia kabisa ya value, maana yake ni kwamba klabu ya Simba ilikuwa ifike hata bilioni 10, lakini kwa sababu yeye ameshaitamka, sisi tukaja kubania pale pale.
Okay.
Kimsingi ni kwamba yeye ametusaidia kuongeza value ya klabu yetu ambayo tulikuwa hatuna hapo nyuma.
Okay. Okay.
Lakini mind you, leo tunapozungumza tayari ameshaweka kiasi cha bilioni 23 nje ya bilioni 20.
Yeah, ni kweli.
Maanake tena hatuzungumzii bilioni 20, tunazungumzia bilioni 23 kwa sababu zile ameziinvest, ameziweka. Na jinsi unavyoinvest maanake ndio value inavyozidi kuongezeka.
Kabisa.
Na kwenye vilabu unajua watu wanaangalia tu kipande kimoja. Unaposajili mchezaji, mchezaji ni asset, maanake ile asset ina value. Kwa unafanya evaluation, vile unafanya evaluation ya mchezaji.
Okay.
Ukiangalia evaluation ya nyuma ya klabu yetu, tulikuwa tuna wachezaji ambao thamani yao haikuwa kubwa. Sasa hivi Simba ni moja ya vilabu vyenye wachezaji wenye thamani kubwa sana katika Afrika. Na ndio maana hata vilabu vingine vikitaka hata wachezaji wa Simba vinachungulia, vinaondoka, kwa sababu wanajua kabisa ni vigumu kuweza kuwapata wachezaji kutokana na thamani au value walionayo.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikaangaliwa kuweza kupata value halisi ya klabu, lakini Mohamed Dewji ni mtu ambaye ameweza sasa kutufanya kuweza kuongeza ile value kwa kuweka uwekezaji, lakini kikubwa ambacho kilichopo, kwa sababu unajua hapo nyuma, hata leo hapo nyuma zamani watu walikuwa hawaamini kwamba mwanamuziki anaweza kulipwa dola milioni 1, lakini leo kulipwa dola milioni 5 juzi Juzi Diamond amelipwa dola milioni 5.
Okay. Okay. Mi nafikiri ya ni kweli. Mi nafikiri hilo
Inaona kama ilikuwa inaonekana kitu hakiwezekani, lakini ni vitu vinawezekana.
Mimi nafikiri hilo tumelielewa.
Pale vilabu vyetu kutokana na idadi ya washabiki ilionayo
Hilo
Sawa.
ni kubwa, na tutaendelea kuikuza kama tutaitengenezea sasa database ambayo sasa mtu hata ukimuuliza anayo data ambayo inaweza kukupa kwambia data ni
tumelielewa. Hilo tumelielewa. Nataka unijibu kitu kimoja tu nje ya hicho.
Mulamu.
hii.
Mlamu, mimi hilo nimelielewa na watu wengine wamelielewa. Nataka nijibu kitu kimoja nje ya hicho. Nafikiri muda pia unakimbia. Kuna mashindano ya CECAFA yanafanyika na nyinyi hamshiriki. Vimeangaliwa vitu gani hapa? Kwa sababu historia inanikumbusha huko nyuma wakati mmecheza mkaenda quarter final, msimu uliofuata mlitolewa mapema na Udisongo na kulikuwa na mashindano kama haya na nyinyi hamkushiriki, mlikwenda kwenye pre-season kama ambavyo sasa hivi mnaenda na mlitolewa raundi ya kwanza. Mashindano haya pamoja na kwamba hayana ratiba inayoeleweka, lakini yana umuhimu. Nyinyi kwenu mlichukuliaje?
Unajua kutocheza Kagame tu it was pure technical. Unajua wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi kuliko mchezaji yoyote katika ligi yetu, kwa sababu kama unajua tumecheza Champions League mpaka quarter final, maana yake ni kwamba tumecheza FA mpaka final. Wachezaji wa Simba wamecheza mechi 16 zaidi ya mchezaji yoyote ambaye amecheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ukiangalia maana yake ni kwamba ilikuwa ni lazima kuwe na muda wa wachezaji wale kupatia kupumzika ili kujiandaa kwenye pre-season.
Mlamu tu. Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini ukirudi kwenye iliyotolea, sababu ya wakati ule kutokucheza ilikuwa ni kwamba timu yetu ilikuwa imekwenda kwenye pre-season Afrika Kusini, na kipindi hicho hicho kuna national team inajiandaa kucheza mashindano ya ilikuwa ni FIFA window nafikiri ilikuwa.
Okay. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kulikuwa nusu wachezaji ilibidi waondoke Afrika Kusini kuja kujiunga na wenzao kwa ajili ya kucheza hiyo mechi.
Sawa Mlamu.
Na